Huko Zanzibar nako, Serikali ya Mapinduzi imetangaza mpango wa kuanzisha vituo maalum vya ukaguzi wa uzito wa magari yanayotumia barabara kuu ili kuweka matumizi mazuri ya miundombinu ya barabara. Mpango huo umetangazwa mapema hii leo na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Zanzibar, Mohamed Ahmad Salum, alipokuwa akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Konde Omar Seif Abeid aliyetaka kufahamu serikali inachukua hatua gani za kulinda miundombinu ya barabara dhidi ya magari yenye uzito mkubwa.
Hawana huo utaratibu wa kuyapima magari. Jambo la kusikitisha. Sisi tunatumia pesa nyingi, serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kujenga barabara, lakini leo kitu cha kupima tu yale magari ya kudhibiti zile barabara ili zile barabara zisiendelee kuathirika na serikali isiendelee kupata hasara hakuna. Ni kitu cha kusikitisha sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini mimi nataka niulize, kwa kuwa kitu hicho sasa hivi mna huo mpango na kila kitu lazima kiwe na utaratibu wa sheria na usimamizi wa hiyo sheria. Je, lini sasa huu usimamizi wenu kwa mujibu wa sheria utaanza ili kuweza kuzidhibiti barabara hizi na matumizi mabaya ya serikali yasifanyike, yasiendelee kuharibika, serikali isiendelee kupata hasara?
Kwa sasa hivi hakuna utaratibu maalum wa kukagua magari yenye uzito mkubwa. Hata hivyo, Idara ya Usafiri na Leseni imo katika utaratibu kupitia vikao vya ushirikiano wa kisekta ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na COMESA ili kuanzisha vituo vya ukaguzi wa uzito wa magari, yani axle load. C. Wizara ina utaratibu wa kuweka alama mbalimbali za barabarani zikiwemo alama ya uzito wa magari makubwa yaliyoruhusiwa kupita katika barabara husika.